Naondoka mwenzako.
Sasa unaenda wapi? We mwanaume asusi. Hapo ulipokuwa masikini alafu unaanza kususa susa. Twende tukafanye kazi. Twende jobu.
Kweli mwanaume asusi.
We baki hapo hapo, kuna mbwa huko.
Mbwa?
Naomba uondoke, utaniharibia shughuli hapa. Kwa nini? Kwani mimi nilikuwa sijui kama Mashunda kafa? Yaani tatizo wewe mdomo wako una zipu. Mimi mwenyewe nimeutuliza mdomo wangu. Kwani nilikuwa sijui? Naomba uondoke.
Ngoja kwanza. Vipi? Mbona mnafokeana wanangu?
Baba, yaani huyu mdomo wake umekaa lapu. Kaja hapa. Kamwambia Lau kwamba Mama Shunda kafa. Chanzo cha Lau kuzimia ni ujinga wake huyu. Anakuja hapa anampa taarifa za Mama Shunda kafa. Zinamhusu nini?
Wewe ondoka hapa. Ondoka, tena ondoka mbali kabisa, usiniwangie hapa. Vipi? Anaendelea?
Anaendelea vizuri baba. Kashazinduka.
Aha. Harusi lazima ipite.
Sawa baba.
Umeiona hii dawa na hii sindano? Hakikisha unaweka ujazo wa hii namba 3. Mkeo atapona.
Asante dokta. Pia nashukuru sana kwa msaada wako. Ngoja nikaanze kumtibu.
Hakikisha usizidishe kipimo. Mungu atamjalia atapona.
Sawa.
Don't worry, I trust you. Ndio maana nikakuchagua kuwa mshenga wangu, na sijataka nikuangushe, ndio maana nimelipa mahari yote. Kesho mapema tukachukue mke.
Kuhusu hilo ondoa shaka shehe wangu. Na mimi napenda hasa vijana kama nyie, kwamba jambo la heri linaenda mapema mapema.
Nakuuliza wewe vipi? Hebu naomba mnielewe hata kidogo jamani. Mimi mwenyewe nina haki naye huyu. Huyu ni mke wangu wa ndoa tena mke wangu wa halali. Mimi nina haki naye, sijamshindwa. Nimesema hivi nataka nimtibu. Mbona mnashindwa kunielewa?
Sikiliza nikwambie. Tulikupa mwaka mzima na hukuweza kumtibu. Mpaka hivi hali yake iko vile vile. Sasa basi, acha tumpeleke sehemu ambayo tunaamini.
Chendu shemeji yangu. Mimi nimechukua dawa hii sasa hivi. Kuna mtu katoka nayo Marekani ndo kaniletea. Lengo langu ni mchome sindano. Niachieni wiki moja tu. Kama hatopona basi niko radhi nyinyi mumchukue, nitakuwa nimemshindwa mimi kumtibu. Lakini nipeni wiki hii.
Kaka, tuondoke.
Sasa unaondoka vipi na wewe mbona unakuwa na kisilani? Mbona unakuwa una roho tofauti na mdogo wako wewe? Mdogo wako mbona mpole mnyenyekevu anajielewa. Jamani, kwa hiyo shemeji,
Nimekuambia haiwezekani. Tunaondoka na mgonjwa.
Mmekaza basi shemeji. Sasa mimi nilikuwa naombi.
Wenzangu mnaamini sana uganga, mimi naamini sana science. Mimi nataka nikaijue sayansi ya huko, mambo ya kiasili asili.
Najua mama yangu Sauda Alufani kipindi chile ananiamsha asubuhi niende shuleni, nilikuwa ninachukia sana na kuona kama ananisumbua. Isitoshe hata tulivyokuwa tunakuja shuleni darasani, Mwalimu Ndomba alivyokuwa anafundisha ubaoni pale hisabati zile, mimi nilikuwa sielewi chochote. Alafu pia nilikuwa ninajiona bonge la janja tukiwa na wanafunzi wenzangu mule darasani na kina Tumukani. Lakini mwisho wa siku sasa hivi ndo ninajiona mimi mjinga.
Ah, mimi nawe tofauti. Mimi mwenzako nilikuwa napenda elimu. Nakwambia nilikuwa napenda kusoma kweli kweli. Mama alikuwa niandaa asubuhi, japo mamangu alikuwa maisha magumu, anauza vitumbua. Ile barabara kubwa ile ya kwenda nani? Mangu alikona. Alikuwa niamsha asubuhi, nilikuwa najihimu asubuhi na kwenda shule na nilikuwa nashika namba 1 2. Lakini kutokana na maisha magumu, mama toka kipindi kile ndio kanifanya nilifanikiwa tu. Nilipata vyeti hivi nikaonaga vina msingi. Nikamuuzia bwana chumvi nyingi.
Tufuate nini wote, mimi na nyinyi mpaka kwa kijijini, si mnapokwenda, nihakikishe kujua kwamba huyo mganga ana nguvu gani ya kumrudisha mke wangu katika hali yake, ili niweze kumwamini yeye, nisiamini tena udokta.
Sawa.
Sawa eh? Sasa. Oya! Kisopa!
Jana na leo.
Andaa begi langu na kila kitu kika sawa, tunaondoka shamba.
Kwani umeomba wewe kwenda au yule? Kwa hiyo yule anaenda kufanya nini?
Yaani kitu ambacho ukifahamu yule ni mtu wangu wa karibu. Tangu mdogo wenu kuumwa, manake ndo anafua nguo zangu na vitu vingine, mambo ya kuandaa msosi. Haya wewe ukifika huko utanifulia nguo mie? Utakuwa unanitengeneza chakula mimi ninachokipenda. Acha jamani aende yule jamani, mtu wangu wa karibu.
Bosi! Elewa nani kwanza, maana hapo naona kama mjaelewana kuna mizozo.
Okay, sawa.
Asa. Oya! Begi nguo zote hakikisha weka humo na dawa zote za pale kwenye meza.
Mwenyewe unakumbuka. Sasa hivi nakuambia hii ndi kama adhabu. Najua kwamba hii ni sasa ni makosa kwenye kisheria.
Hai, inategemea.
Ni makosa hii kisheria. Sasa hii nafikiri ndio adhabu yenyewe napewa hii ya bwana Sagodi. Nipa adhabu ndugu yangu.
Ndio hivyo, asali hali mbuzi, asali wanakula binadamu. Sasa hapo wewe toa nyavu hizo, mimi utanikuta juu hapo.
Nani atoe nyavu? Yaani wewe umechukulia mimi hakunaga kweli kweli, yani kila kitu. Tumetoka kule umeniambia chukua nyavu ndani, nimekuangalia tu. Tunafika huku tumeenda kule bondeni kule, nakwambia umeniingiza kwenye magugu chini kule. Nimkuangalia tu kwa sababu mimi mfupi ndio kuniingiza chini kwenye magugu kule. Sasa unaniambia niende kuchukua nyavu, nyavu tusiende kuchukua bwana.
Ah, wewe hapo kwa sababu unaona hatujapata samaki unaanza kulopokolopoka ubishi. Mbona tukipataga samaki hapa Kambale wewe ndio unakuwa wa kwanza hapa kulopokolopoka kuanzisha safari.
Sawa, hata kwenye mgao wewe unakuwaga wa kwanza, wewe unachukua kambale wa 10, mimi nachukua dogo dogo. Sasa msikia? Hii nyavu tusichukue. Si kwa mnasema hivi kwa ajili ya uvivu, kwa sababu hatujapata samaki leo. Tumeenda kwenye magugu bondeni kule lakini hatujapata. Tuache. Mimi nafikiri kwa sababu usiku wenyewe kuna wali nani samaki chongo. Si kwamba wote wamezaliwa sawa. Wengine vipofu, wengine chongo atanasa tu.
Ah. Safi. Wazo zuri.
Wazuri.
Twende. Manake mimi huko hapa kumeloa ninasikia baridi.
Mwanza kuna sikia nywe nywe si uluba.
Unaona?
Sasa tulibebe na likuni.
Peleka kambini.
Ah, tupeleke nyumbani, tunaenda kulipasua tunafanya nani masuala kupika.
Beba wewe.
Yaani bebe mimi si ndio?
Ndio.
Ndio maandilio tatu filmu makuu umemficha kukalia kwe. Tuondoke.
Mwenyewe.
Bazoka mdogo wangu, ndio tumerudi hospitali muda si mrefu, hivyo mama nimemrejesha nyumbani na tumefanya baadhi ya vipimo vyote ambavyo daktari aliagiza kuwa tuvifanye. Kwa hiyo nimeweza kutumia kiasi chote cha pesa ambacho nilikuwa nacho. Baadhi ya dawa pia ameweza kupata, lakini kumepelea 10,000. Hii ni kwa ajili ya baadhi ya dawa. Kama utakuwa na hicho kiasi cha pesa, basi Nipatie ili nikamchukulie dawa ambazo zimesalia.
Hello? Sawa. Nakuja huko nyumbani kwako sasa hivi. Nimekuelewa ndugu wangu, lakini sio siri, niko vibaya. Yaani katika mihangaiko yangu yote ni kwamba nimeambulia wamee, sina hata hela. Ila nikuondoe wasiwasi, naomba unipe muda, alafu baadaye nitakapopata chochote kitu nitakuja pale nyumbani kwako, tutaenda kumchukulia mama dawa.
Sasa itakuwaje? Sawa, usijali.
Asante mpenzi wangu, najua unanijali na nimeamini leo unanipenda sana, lakini hakutakiwa uwe hivyo. Wa kwanza ni mama, wa pili ni mimi. Wakati napiga simu nilisikia unaongea na kaka yako kuhusu hela ya mama ya dawa na ulimjibu hauna, lakini mimi nilivyopiga simu kwamba nahitaji hela, umekuwa nayo ndio umeniletea. Shika, kamnunulie mamako dawa.
Nimekuwa kama mfu, japo nipo hai naongea. Nimekuwa kama mnyama aliyechinjwa akashindwa kutembea. Kinachoniumiza na kunipa mateso ni mazoea. Mwili mzima sina nguvu, umenyong'onyea. Mchana kwangu na kuwa usiku, usiku kwangu na kuwa mchana.
Sasa unadhani mjomba wako atapona na atakuwa timamu?
Wewe unaonaje?
Nimekuuliza tu kichau wangu, sio kwa ubaya.
Ina maana unajua kazi ya Mungu, si ndio? Mimi mjomba wangu atapona na atakaa sawa, na Wambone nitamuoa. Nitajie mtoto wa rais anayesoma shule ya kata. Naitwa Tafakari. Chukua hatua, haki elimu. Kitu usichokijua. Wakati mjomba wangu ana akili zake timamu, alikuwa akinikuta na mwanamke yoyote yule anavunja mahusiano. Sasa leo hii siwezi kukubali kukaa mbali na Wambone. Lazima Wambone nimuoe. I swear to God.
Da, wanyama zingalanye cheche. Yaani kama alikuwa anakufanyia hivyo mzee, una haki ya kukaza. Oya, siku ya harusi yako na kumwaga miuli michafu.
Acha nikwambie kitu mboi. Ndio maana hujui kunyonga bange, unajua kunyonga kiuno. Acha tuone hiyo siku itakuwaje.
Oya mwanangu Machete. Oya yule si mzee Msati mwanangu pale mtoni.
Mjomba ule.
Sina chochote kilichobaki kwangu. Oh. Nimeamini binadamu hawana jema. Leo naonekana mbaya kisa wangu wema. Anajua penzi kitovu cha uzembe, ukipenda uoni, kumbe naingizwa mkenge. Aha, mimi ujinga sawa, ndio maana unaninyanyasa sana, unanitesa wivu, maana kumbe sijapendwa naye.
Mie nina ghadhabu na sijui niwaeleze vipi. Kumbe kuumizwa inauma, maumivu hayazuiriki. Wakati wa kucheka nilicheka naye, wakati wa kulia nalia mwenyewe, na wakati ninazo mimi nilikula naye. Sasa nimeishiwa,